Nikiingia kwa mambo mengine sasa, nimalizie kwa ajili ya muda. Ninaanza kwa kusema hivi: mtu anayekufahamu huwa hapendi ufanikiwe. Mtu yeyote anayekujua vizuri na kukufahamu vizuri huwa hapendi wewe ufanikiwe. Lakini mtu huyu huyu anapenda mtu asiyemfahamu afanikiwe, hata kama ni kwa msaada wake, lakini mtu asiyemfahamu afanikiwe. Lakini wakati mtu huyu ana shida, atakuja kwako wewe anayekufahamu umsaidie. Si amekataa usifaulu wewe, lakini wakati ana shida atakuja kwako umsaidie. Lakini amemsaidia mtu asiyemfahamu apate kufaidika. Hivi ndivyo tulivyo wanadamu, hatupendani wenyewe, lakini tunapenda wengine. Kwa nini tusipendane sote kwa pamoja? Tupendane sote kwa pamoja. Makofi kwa Yesu. Upendo ni wa wote na upendo ni kwa pamoja. Nataka nigusie mambo ya ndoa kidogo, alafu niondoke mahali hapa. Nisomee Waefeso 5:31 na 32, naelekea nikimaliza.
Kitabu Waefeso mlango wa 5 mstari wa 31.
5 na 32.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake. Lakini siri hiyo ya ndoa ni kubwa sana, na mimi Paulo sitazungumzia hayo. Anakwepa, si anakimbia huyo. Sitazungumzia hayo, mimi nitazungumzia ya Kristo na kanisa. Hii yetu ya mwili ameruka kamba. Kama Paulo aliruka, wacha niwachie hapo tuendelee. Kama Paulo aliruka, makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kuna mambo unaweza fanya na ukasamehewa, lakini usiaminiwe tena. Unaweza fanya makosa wewe na ukasamehewa, lakini usiaminiwe tena. Hata kama ni kuaminiwa, utapewa nini? Muda. Utaangaliwa, je, umebadilika au la? Pigia Yesu makofi mazuri. Nimeoa, niko na mke mmoja, niko na watoto watano na wajukuu ni kadhaa tu. Wajukuu ni kadhaa tu. Mimi ni yule mtu ambaye nikitembea sikosi silver za 20, 50, kwa sababu kila ninapopita, babu ninunulie viazi, babu. Sasa mimi ni kutoa toa tu. Kutoa toa, maana ni wengi wajukuu ni babu, babu, napeana tu. Na hivyo ndivyo ilivyo, na upendo uko namna hiyo. Ninasema hivi, kuna mambo tunaweza kuyaona kwa nje ni mazuri, lakini kwa ndani ni mabaya. Na kuna mambo pia tunaweza kuyaona kwa nje ni mabaya, lakini kwa ndani ni mazuri. Zote zinaendana, si sawa? Katika maisha ya ndoa unaweza kuona watu wanapendana kweli kwa mtazamo wa nje, wako pamoja, wanatembea pamoja, wanashikana mkono, wanabembelezana njiani, wanafanya nini, lakini behind the scene, kwa nyumba ni ngumi na mateke na kufukuzana mbio. Iko kama ni mama ni mkali, akiwa anatoka na mzee anamwambia ikifika njiani fanya hivi. Sasa mzee na mama wanatoka, mama akimpiga mzee jicho tu, mzee anacheka mwenyewe hata kabla hajaambiwa, maana akirudi nyumbani ni makofi huyo mzee. Atacheka tu kwa sababu mama amemwangalia, lakini sio kwa kupenda kwa. Hizi vitu zinatakikana ziwe natural. Wakati naonyesha picha ya nje, picha ya ndani pia iwe nzuri. Usionyeshe picha ya nje na ya ndani ni mbaya. Yamkini kuna watu wamejaliwa, ziko ndoa nzuri sana, mtu anatembea na mkewe, vile unavyowaona nje ndivyo walivyo ndani ya nyumba, inapendeza. Lakini kuna wengine huwa wameshikwa mateka Wako chini ya ulinzi. Lakini hawawezi kuongea na wako chini ya ulinzi. Makofi kwa Yesu. Ndipo Paulo akasema mambo ya ndoa ni siri kubwa. Mimi nasema ya Kristo na kanisa, haya ya wanadamu mtatatua wenyewe. Ni siri kubwa sana. Na nyumba yangu haiwezi kuwa kama nyumba yako, na nyumba yako haiwezi kuwa kama nyumba yangu. Kwa hivyo kila mara tunapofundishana mambo ya ndoa, chukua yale yanayokupendeza, yanayokufaa tu, yale mengine kwa sababu nyumba ziko tofauti jamani. Nyumba ziko tofauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa nisomewe Wimbo Ulio Bora 8 anzia mstari wa 6. Huwa sipendi kuondoka kwa madhabahu kabla sijazungumzia mambo ya ndoa. Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6, anzia 6 tukienda, soma 6 tu. 6. Wimbo Ulio Bora 8.
Kitabu ni Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako,
Nitie kama muhuri moyoni mwako,
kama muhuri juu ya mkono wako.
kama muhuri juu ya mkono wako.
Kwa maana upendo una nguvu
Kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera.
kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto,
Mwako wake ni mwako wa moto,
na miali yake ni miali ya Yahu.
na miali yake ni miali ya Yahu. Tosha tu. Nitie kama muhuri moyoni mwako. Hichi kitabu watu hufundishana kwa wale wanaopenda nao, na mimi niko hapo sasa. Nitie kama muhuri moyoni mwako. Jiulize swali, mimi mke wangu nimemtia kama muhuri ndani yangu, nimegonga gi, yaani ule upendo unaompenda nayo mume wako uko na rubber stamp kwamba it is a real love, umegongwa. Biblia inasema nitie kama muhuri. Mimi mke wangu nimemweka kama muhuri ndani ya roho yangu. Wewe mke wako umemweka namna hiyo, na wewe mume wako ni muhuri ndani yako. Maana akishakaa ndani yako, upendo wenu umeunganishwa na Kristo. Popote unapotembea muko pamoja, chochote unachofanya muko pamoja, maana amekuwa muhuri ndani ya roho yako. Lakini wengi hatuwekani kama muhuri, tunadanganyana kwa mtazamo wa nje. Wacha nikwambie, ukishampenda mwenzako na ukamweka kama muhuri, maandiko hapo chini nasema wivu ni mkali kama mwako wa moto. Wivu, kuna wivu mzuri, wivu mzuri upo. Kila kitu kina ubaya wake na uzuri wake. Kuna wivu mzuri ambaye mke wako ataona wivu wewe ikiwa unaongea na fulani, na wewe nawe akisalimia. Kwa mfano mimi sasa, hii ni natural, wachana na mambo ya kuhubiri. Mke wangu akisalimia mtu mara mbili sikubali. Hiyo sikubali. Hiyo wacha, hiyo hakuna hiyo. Hiyo hakuna hiyo hiyo kwangu mimi no. Hiyo ni mimi nature, si ati nahubiri, ni kweli kabisa. Tuache mahubiri kando, si sawa? Amsalimie mama habari tena, arudi tena kwa sita. Inatosha mara moja, kwa sababu niko na wivu ndani yangu na yeye ni muhuri wapi? Ndani yangu. Na ni natural, hata mtu asikukosoe. Chochote unachokipenda utakuwa na wivu nacho. Na hivyo ndivyo ilivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Jana mtumishi alikuwa anahubiri akasema, mama akiketi karibu na mzee, wadada wakiangalia lile jicho la mama tuliko namna hii, hata salamu hawapeani, watasalimia baadaye. Maana hilo jicho la mama tu. Ni wivu mzuri, sio mbaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa kufanya hivyo wanandoa wataaminiana, yaani wamewekeana mihuri ndani yao na watakuwa na kuaminiana. Siku moja jamaa mmoja akawa anasafiri kutoka Mombasa town anaelekea Mtwapa. Ni wale watu ambao hawajatia wake zao muhuri na wako vuguvugu. Matatu inatembea, ilipofika Bombolulu, mama akawa ameketi na mwanawe, hicho kiti wameketi.
Kuna mama na mtoto wake hapo. Yule mama anampa mtoto matiti ili mtoto anyonye. Mzee Ndetei akasema mama anaweza kukataa na kuficha matiti yake siku zote, lakini wakati mtoto anataka kunyonya hatajali kwamba kuna nani, ataitoa tu hajali tena, maana mtoto anataka. Lakini kama ni uone tu wewe, hiyo hata ukatoa 1000 haitatolewa. Lakini kama ni mtoto utaiona wewe kwa ajili ya mtoto. Kwa ajili ya mtoto utaiona. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa yule mama mtoto anacheza cheza na matiti, hataki kunyonya. Nyonya baba, nyonya. Mtoto anapiga piga tu matiti. Mama akasema kwa hekima yule mama akasema, wacha nimdanganye huyu mtoto ndiye anyonye, ana njaa. Akamdanganya yule mtoto kwa kumwambia, nani mtoto nyonya, na usiponyonya haya matiti nitampa huyu anko hapo. Usiponyonya haya matiti nitampatia nani? Huyu anko anyonye. Jamani, yule mzee wa vuguvugu anko aliposikia kwamba atapewa matiti hata akasonga karibu kabisa. Anangojea. Anko anangojea sasa. Si mama amesema? Mama amesema we mtoto unacheza na matiti, usiponyonya nitampa huyu anko anyonye. Anko aliposikia mzee wa vuguvugu akasonga karibu. Gari inaenda, amefika mahali anashuka Bamburi Mtamboni, hata amesahau, ashavuka, yuko Severin anaelekea Shanzu, hajui. Anangojea matiti anyonye. Alipoona gari imefika bridge ya Mtwapa akakasirika, akamuuliza mama, amua kati ya mimi na huyo mtoto nani atapewa matiti? Angalia nimevuka huko kote na ngojea na unipi. Mzee wa vuguvugu, makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Wewe mzee uliyesimama hata ukitajiwa matiti, si unajua hakuna kitu hapo. Lakini mzee wa vuguvugu alingojea, amepitishwa stage, anaenda tu. Mpaka akakasirika, akauliza, mama, mbona unachelewa? Si unipatie mimi kama mtoto hataki. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri. Kwa hiyo nikimtia mke wangu kama muhuri ndani yangu, basi inatoa upendo wa kutosha. Jiulize leo, kama umeoa, jiulize, mke wako yuko ndani yako na amewekwa rubber stamp ya Kristo kwamba ni ndoa na mnapendana. Mkiwa hivyo hamtakuwa na mitafaruku. Leo jiulize, na kama hujampenda mume wako kiasi hicho, leo nenda ukabadilike na umpende. Twende mstari wa 10 na hapo, nafikiri mstari wa 13 hapo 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 tu, mstari wa 13.
Kitabu ni Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 13.
Ehe, ndiyo.
Wewe ukaaye bustanini,
Wewe ukaae bustanini,
hao rafiki huisikiliza sauti yako,
hao rafiki huisikiliza sauti yako, unisikizishe na mimi, ukimbie mpendwa wangu.
unisikizishe mimi, ukimbie mpendwa wangu, na
Tosha, makofi, makofi kwa Yesu. Ili andiko kidogo nataka kulieleza, unaweza kupata kitu kwa mafunuo haya madogo ninayopeana, yanaweza kukusaidia. Biblia inasema wewe ukaae bustanini, hao rafiki hukusikiza sauti yako, unisikizishe na mimi. Watu wengi wanaweza kucomplain, mimi mke wangu hasikii, mke wangu hata nikimwambia hataki kufuata, mke wangu amenishinda. Wamama nao wakiketi na marafiki zao, mzee wangu mimi yule hasikii, hata ukimwambia hawezi kusikia. Lakini huyu mzee ama huyu mama hukaa kwenye bustani, hukaa kwenye mkahawa, hukaa kwenye kusanyiko la watu, kama ni la Injili watu wakamuelewa kile anachohubiri. Kama ni siasa za Raila watu wakamsikiza na wakamuelewa. Kwa nini huyu mzee asimfanye mkewe akamsikiza? Maandiko inasema nisikizishe na mimi. Kama naweza kukaa na watu watano nikawahubiria wakasikia Injili, mke wangu ni nani asisikie yaliyo ndani mwangu akabadilika? Ikiwa watu wanaweza kunisikiza, na mimi nimfanye mke wangu anisikize, na kwa kumfanya anisikize ninyenyekee. Ukitaka kubadilisha mtu ni lazima wewe mwenyewe uanze kubadilika kwanza. Kama ni kwa kuongea, sauti ya juu ipungue. Kama ulikuwa unamuita mama fulani njoo hapa pumbavu wewe, sasa unamuita mke wangu njoo keti, unapendeza leo, keti hapa.
Umebadilika, na yeye naye atabadilika, atakusikiza. Tuna uwezo wa kufanya wake zetu na waume zetu watusikizishe. Amina, amina, amina. Makofi kwa Yesu. Tuna uwezo wa kufanya wake zetu watusikie na waume zetu watusikie, na kwa kufanya hivyo mambo itaenda sawa. Makofi kwa Yesu. Nimeshukuru kwa ajili ya muda huo. Tusimame ili tukapate kuomba. Muda wangu umeisha. Unajua wahubiri saa ingine tukifika katikati mambo inakuwa tamu sana. Sema tamu sana, tamu sana. Ili nisipoteze nukta, nataka tuombe tu direct, si ni sawa? Nawapenda sana, Yesu awabariki. Nikipata muda mwingine tutasalimiana tena. Pigia Yesu.